Mawazo yako njo mawazo ya Mungu. Mawazo yako haiko sawasawa na mawazo ya Mungu. Gisi unawazaka haiko njo vile gisi Mungu anakuwa iko nakuwazia. Il y a des fois même unakuwa uko unajilamenter, lakini Mungu uko nasema mbona milliardaire iko najilamenter? Mbona millionnaire iko najilamenter? Mais pourquoi tu n'arrives pas ya kufikia ile? Parce que hauyaweza kutembea na ule nani? Na ule Mungu. Na ndio maana nilianza nikasema ya kwamba hauwezi weza jouir na benediction ya Mungu na hauko connecté. Ukiona mtoto anaanza mandie pesa za baba yake, c'est qu'il y a un problème. Asa nisaidie tena kuuliza voisin, ile problème ni nini kwa maisha yako? Haleluya. Haleluya. Mama Sifa, est-ce que mtoto wako anaweza lilia kitu kenye uko nacho? Haleluya. Mungu anajua kama gari ni droit yako, nyumba ni droit yako. Na ndio maana la Bible dit premièrement cherchez le royaume, parce que ile kiti vitu vingine vyote vitakuya parfois na haukubilomba. Badi sigari inafikiaka hapa kwa kiongozi na hakuwazia. Si pesa zinafikaka na hakuwazia. Na il y a des fois na wewe zinakufikiaka na hakuwazia. Une fois ukiweza kuikala mu obéissance, utaweza kuwa connecté na ule Mungu. Haleluya. Le problème ni maasi. Problème ya kabambi ni uasi. Haleluya. Parce que la désobéissance, c'est la séparation. La désobéissance, c'est la séparation. Na usiwazie seme saa yenyewe uko mu obéissance, ukianguka ndani ya désobéissance utaishi gisi ulikuwa mu obéissance. Never. Il y aura un changement. Il y aura un changement. Kila siku Mungu iko nakupatia neno, lakini ile neno hauyaweza kuikala ndani. Koma utapenda ujui. Japokuwa kiongozi alitufundisha anatuambia Mungu anaangaliaka neno yenye alishaka deposer mwe. Ile neno njoo yenye Mungu anakuwaka iko nafuatilia. Mungu hata kutendeaka jua alikusikilia huruma. No, atakutendeaka toujours parce que uliweza. Haleluya. Atakutendeaka toujours parce que uliweza. Haleluya. Haleluya. Nisaidie kuambia kwanza tena pembeni yako, désobéissance ni séparation na Mungu. Haleluya. La désobéissance, c'est la séparation avec Dieu. Unasikia Esaïe 48 verset 22 nakwambia hakuna salama kumwenye uovu. Hakuna salama. Wote mwenye anabeba uovu kwake hakuna salama. Na ndio maana leo utakuta unaweza ambia seme ule ni bose. Ni bose. Ni bose mtu mwenye anakuwaka pale iko na pesa lakini akitaka kula bia sukari lupoa sukari namwambia nipima nitia utaona. Eske iko na salama? Iko na salama kweli? Haleluya. Bien mais sikuko batu benye anasemble kukuwa na salama me hana salama. Orke kenye Mungu anapenda kwetu ni tuwe na salama. Haleluya. Kenye Mungu anahitaji kwetu ni tuwe na salama. Na hautakuwaka na salama mbalimbali na neno ya Mungu. Hautakuwaka sana salama mbalimbali na obéissance ku neno ya Mungu. À chaque fois yenye uko na obéir uko na jiconnecter. À chaque fois yenye uko na obéir uko na sogea. Dieu ne peut pas t'appeler son fils kisha na ushindi. Et puis la Bible nous appelle encore les héritiers. Wewe uko murithi, lakini à cause ya désobéissance unashindwa exercer pouvoir yenye uko nayo. Ndio unakuta mubunia mzima na mtu anakosa 2 sur 5.
2 sur 5 ya, ou bien 5 sur 10 ya parcelle. Bunia mzima yenye ni ya baba yako na demi unaikosa. Pourquoi? Parce que hauyaweza kuexercer fonction yenye uko nayo. Badi mwai magari yote yenye kwa hapa na mtu anakosa yake. Haleluya. Unakuta mtu mmoja yuko na 10 véhicules munyumba, mais weye tena unajiambia je suis fils de Dieu. Un fils de Dieu. C'est pour cela que j'avais dit autrefois ici, nikasema il y a une grande différence entre un enfant et un fils. Un fils de Dieu, c'est celui qui obéit à la parole de Dieu. Un fils ni ule mwenye anakuwaka mtiifu kuneno ya baba. Haleluya. Na ndio maana unaonaka celui qui est un fils, baba anatembeaka anaona na bomboko barabara na muzia. Donc Mungu anaanza msumbukia. Anajua seme huyu iko na shida ya hiki, iko na shida ya hiki, iko na shida ya hiki. Esaïe 48 vene nasema hakuna salama kwa wenye uovu. Haleluya. Mimi napenda leo ufanye retrospection ya vie yako, kisha uanze jiuliza mon problème c'est quoi? Unajua banaweza kuwa nakwambia seme par exemple gari inakufa, banakwambia nini? E bougie una changer. E tena pana. Lakini pourquoi gari itakuwa nakuwa na pane kila siku? Il faut uite uanze angalia kwanza source ya hii problème ni gani? Source ya hii problème ni gani? Unaweza kuwa una vide mai kule tellement que hauyafunga source itavuya tu. Kila siku ndani ya désobéissance, kila siku ndani ya désobéissance. Mon problème c'est quoi? Hadi kiongozi akatuambia, akakamata mafungo. Jura alikiaka angalia sema lamentation ingali problème kwangu, mimi naingilia mafungo. Sasa anaangalia sema hii inaweza kuwa source. Akaingia mafungo ikafanya nini? Parce que c'est impossible. Mtoto wa mtu. Badi bazazi biko hapa banajua nini yenye naonesha mtoto wa mtu. Hakuna mzazi mwenye alishaka waza mabaya juu ya mtoto yake. Asa kama weye tu kwanza, par exemple mama baby, hauwezi waza mabaya juu ya Jael. A plus forte raison ule Mungu. Ule Mungu kila siku iko na mawazo mazuri kwako. Il a des plans merveilleux. Souci yake ni wewe utawale. Akuwe naona gisi uko unapiga kwanza. Kama ni mugari uko unapiga kwanza. Na uko naenda. Il a la capacité de, il a la capacité de na uko pale. Kama ni mnyumba unafika kwanza, unasikia unasema hapa mimi napumzika. Kama ni pesa isikwake tena hitaji. Pourquoi? Parce que twende kwanza, turudi kwanza table. La Bible dit que l'or et l'argent lui appartient. Asa wewe unatafutiaka pesa wapi? L'or et l'argent lui appartient. Wewe unatafutiaka wapi? Kama leo hatuya exercer fonction ya bufils ama ya buhéritier, c'est parce que hatuya ingia mu obéissance ya bienye Mungu anataka. Haleluya. Hatuya ingia mwa ile neno ya badi Mungu anakuambia seme mama Sifa ndakubariki leo. Lakini usipoteze kisha weye peke ule ule. Unajua seme clé ya benediction yangu leo ni furaha. Mais unajituma kupoteza furaha. Nani mulozi kwa maisha yake? Nisaidie kuambia mwenzako usilaumu yake mtu juu ya isheke yako. Haleluya. Haleluya. Bengine banajiuliza pourquoi bengine mkanisa banabarikiwa bengine barikiwa. Pourquoi abanjo banabarikiwa lakini bengine babarikiwa? Parce qu'il y a quatre catégories de chrétiens dans l'église. Parce qu'il y a quatre catégories de chrétiens dans l'église. Marc chapitre 4, verset 14 à 20. Alléluia. Kuko batu benye biko hapa. Badi Mungu kwa kutupenda kwake. Ndio maana anasema seme no, kiongozi hapa basi kwake na tamo.
Mimi nabapenda mbele yangu kila siku. Juu Mungu anapenda akurécupérer kila itwayo leo. Lakini il y a un problème quelque part. Marc chapitre 4, verset 14 à 20.
Marke 14, Marke 4:14, tunasoma kwa jina la Bwana.
4. Amen.
Mpandaji anapanda neno.
Anasema mpandaji anapanda neno.
Hawa ndio walio kando ya njia pahali palipopandwa neno.
Anasema hawa ndio walio kando ya njia pahali palipopandwa neno.
Wakikisha kusikia mara moja,
Wakikisha kusikia mara moja,
shetani alikuja akaondosha
shetani alikuja akaondosha
neno lililopanda ndani yao.
neno lililopandwa ndani yao. Twende polepole. Ile ni kategoria ya kwanza ya Bakristo mkanisa.
Vile vile hao
Pardon, pardon mama Sifa, twende polepole. Ile ni kategoria ya kwanza mkanisa. Mulisikie bien. Kuko mtu mwenye atafika anasikia neno kweli kweli, alisikia. Mimi nakwambia seme bouclier yako leo ni furaha. Ukishasikia ile neno yenye inakuya créer, inakuya renouveler, inakuya restaurer vie yako, kutoka tu hapa wewe ule unajituma kuanza jikosakosa. Unaanza nungunika. Unaanza mawazo. Shetani naye tellement kiala lake iko rapide parce que iko na viser ndo ile neno ulipata. Parce que anajua kama neno yenye ulipata njo restauration yako. Neno yenye ulipata njo renouvellement ya vie. Hadi unaona na kwa sai gisi niko nahubiri hapa. Mungu iko napatia wengine manyumba sai. Kwa hiyo wakati niko naongea, kuko benye biko nashuhudia magari sai. Kwa hiyo wakati niko naongea, kuko batu benye ma Airtel Money hapo iko na hela na pesa na sai. Mais kama ule Mungu iko na distribuer, alors ton problème c'est quoi? Alléluia. Kama ule Mungu iko na pana, shida yako ni nini? Juu ya nini wewe haupate? Le problème c'est la désobéissance. Problème ni maasi. Alléluia. Il y a des fois unaweza sikia unakuta mtu alishaanza nie na mimi nafanyaka hivi na sionake. Bien mais hata unafanyaka, jua kama Mungu iko nafuatilia neno yenyewe alikuambia. Unakuta mtu mwingine iko nasikia neno, akishatoka tu hapa anafika pale, roho yake inakuwa chere. Prison. Na fulani alinisema, mroho. Na fulani alinisema, ijapokuwa roho, nafsi njo aéroport ya bénédiction. Comment utapenda avion ya bénédiction iatterri or que kuko bitu vyenye biendeke mroho? Itashuka wapi? Papa Mase, aéroport kama ina hela majiwe, avion inaweza shuka. Aéroport kama bakishatia bi magari gari ndani, avion itashuka. Alors pourquoi unapenda bénédiction ishuke na wewe hauyatakasa roho yako? Pourquoi unapenda bénédiction ishuke na hauyaweza ikala mu obéissance? Nisaidie tena kuambia mwenzako, Mungu hata kutendeaka kwa huruma. Badi Mungu angeangalia akasema Moize nishatoka naye mbali. Alishanifanyia na bia mingi, nimhurumie basi tu afike. Haleluya. Haleluya. Uko appelé kuweza kila siku. Uko appelé kuweza kila siku. Haleluya. Anasema kuko pale benye banaikala pembeni pale kwenye neno iko nafanya nini? Iko inapandwa. Badi c'est une grâce kuikala pembeni ya kiongozi kila siku. Iko na ubiri noko namuona hivi. C'est une grâce. Asa uko pale, uko unamuona. Donc una bénéficier na bénédiction en totalité. Ukishaikamata hapa unafika pale nje unaimwanga. Shetani iko rapide. Acha nikwambie kitu moja. Shetani haogopake mtu mwenye anafungaka mingi. Haogopake mtu mwenye anaombaka sana. Ingelikuwa anaogopaka mtu wa kuomba na mtu wa kufunga, angeanziaka ku Yesu. La Bible dit après 40 jours et 40 nuits, mais shetani akafanya nini? Mais mtu mwenye shetani anaogopaka, c'est celui qui a la connaissance de la parole.
Alléluia. Mwenye shetani anaogopaka, c'est celui qui a la connaissance de la parole. Unaweza fika hata pale. Unasikia kia mbaki nataka kuya, anasema hapana. Ale toka, niache, niache. Batu banaweza ona kumacho ya batu haiko normal, mais pour toi c'est normal parce que tu as la connaissance de la parole. Alléluia. Badi mama promesse anakuambia sasa na mdushe. Bobale, bobale. Mnaweza sikia kuna lalamika kule, mnaweza sema huyu naye anakufa nini? No, il a la connaissance de la parole. Acha nilalamike, parfois batafanya nini? Batakimbia parce que wewe hauishi juu ya kupendeza wengine. Unaishi juu ya kupendeza nani? Mungu. Haleluya. Ukishasikia neno, unajituma kusirika, unajituma kugombana, unajituma kudiskite na batu, unaingia mu masolo yenye iko inutile. Shetani gisa gawi yake tellement que il est rapide, anafukuzia kuiba ndio neno yenye uko nayo. Parce que anajua que ta force c'est la parole que tu as réussi. Nguvu yako ni neno yenye ulipokea. Na shetani kama anakuwa iko na viser, iko na viser wapi, wapi, wapi ndampata, wapi ndampata. Une fois kitombe tu mpiège pa. Nisaidie kuambia mwenzako, toka mwele kategoria ya Bakristo. Umwambie tena kuwa na shinda na neno yenye ulipokea juu ubeneficie na ile neno. Haleluya. Deuxième catégorie. Twende pale mama Sifa.
16.
Kila mtu atajipata wapi iko.
Vile vile hawa ndio waliopanda pahali pa mwamba,
Anasema vile vile hawa walipandwa pahali pa mwamba, wakasikia neno,
wakasikia neno, mara moja walilipokea kwa furaha.
mara moja wanaipokea kwa furaha.
Lakini hawa mizizi ndani, hawana mizizi ndani yao,
Lakini hawa mizizi ndani yao hawana.
wanasimama wakati mdogo,
Wanasimama wakati mdogo,
na wakati taabu na mateso yanakuja
na wakati tabu na mateso yanakuya juu ya neno,
juu ya neno, mara moja wanakwaa,
mara moja wanafanya nini?
wanakwaa.
Nisaidie kuuliza mwenzako, ushaka kuala mara ngapi? Haleluya. Biblia inasema wanasimama wakati mdogo. Donc ce genre de fidèle benye imani yabo iko na besoin ya beki juu atembee. Ni bale ba Kristo benye imani yabo iko na besoin ya beki juu itembee. Beki mfaso gani? Par exemple, ulisikia wanakwambia tunahitaji sima, tunahitaji sima. Pale kwenye uko unasikia mtu anasema amen. Hey, mama ndaleta, kisha akishatoka anaanza Papa Elisha, wewe ushasikia na. Ilisifi tu namwambia se, mie sitaleta, but na mie nilisema. Na mie sitaleta. Sasa à cause ya mtu una perdre bénédiction. Nisaidie kuambia mwenzako usikuwake na imani yenyewe inahitaji mabeki. Ule mtu tu akimwambia mie nishakubali, kesho niko naleta yangu, pale pale na anaenda leta yake. Donc unakuta mtu anaweza sikia neno, mais anaenda tafuta tena renfort ku voisin. Nisaidie kwanza kuambia pembeni yako, sikukuyaka na wewe hapa, Mungu ndo aliniletaka. Le salut est individuel. Le salut est individuel. Nikaipigania. Haleluya. Ni kila mtu kufanya nini? Kujipigania. Tafuta mizizi yote. Ulipokea neno, sema amen na unaikala ndani ya ile neno. Usikuwe mtu wa kusema amen kutoka pale nje, miguu inaregea. Never. Kiongozi ndio unaona mtu mwingine mkanisa ashajazwa, unasema huyu kweli alisikia. Mimi akishafika pale nje unasema si una niliona hata sasa anasikia. Kumbe probleme ni nini? Alisikia, me mizizi haiko. Okay, hakuna yenye itakupatiaka force mu mizizi mbali mbali na neno ya Mungu. Parce que force ya Mkristo ni neno yenye anabeba. Na ndio maana utakuta sasa shetani anaanza jaribia Yesu, akitampiga hivi anamwambia imeandikwa. Il est écrit, il est écrit, il est écrit, il est écrit. Ah, Ile écrit yenye unabeba, ile parole yenye unabeba, njo force yako, njo force yako. Hautawezaka vaincre mbalimbali na neno yenye unabeba. Haleluya. Hautawezaka vaincre mbalimbali na neno yenye unabeba. Haiko. Haiko. No. Il y a des fois, hapa majuzi juzi hapa, njo nikakia angalia nikasema badi kiongozi kwa tana raison. Na Mungu iko na raison kutukataza hata kuwa nasikia maprédication nyingine kwa réseaux sociaux. Parce que utakia kuta ce que moi je porte haiko njo yenyewe ule anabeba. Kwenye niko neno yenyewe mimi napokea haiko njo yenyewe ule na anabeba. Même si shie bote tunaomba Mungu kweli, mais neno ni tofauti. Mwingine atakwambia akishaimba hapa anaimba machozi natoka, ndio wanasema ule anaimba leo kabisa iko na upako. Kisha wewe unafika wanakwambia hakuna furaha yenye shaka kuia muhuzuni. Oh, nililia ya furaha ya wapi? Haleluya. Hakuna machozi yenye shaka kuya mfuraha. Itakuwa tu kule ndani kalilamuka. Unasikia mtu ashekala hapa anaanza tenda miujiza, machozi inaanza toka. Usiache Bwana mwaka ipite bi. Kisha machozi inaanza shuka. Unaanza sema huyu aishajazwa. Unasema kabisa unajaa. Na wewe kule unaona amuongozi alishaenda kabisa. Na wewe unapiga magoti unaanza tenda baba te. Unaanza utatoka pale na ushafungiwa weye wote. Haleluya. Mungu hata kutendeaka juu alikusikilia huruma. Mungu atakutendeaka juu uliweza. Haleluya. Mungu atakutendeaka juu uliweza. Usikuwe parmi batu benye akishasikia neno ana manifeste on dirait anasikia kisha mizizi. Acha nibambie, force ya immeuble haiko tôle. Force ya immeuble haiko mavitre. Force ya immeuble na beauté ya immeuble ni fondation. Haleluya. Beauté ya immeuble ni fondation. Donc kama fondation haiyakuwa bien, na immeuble iko futi. Haleluya. Mimi nimebarikiwa. Kiongozi, Mungu akubariki, kuongezee. Mimi nasababu katerme ka papa umeonga. Haleluya. Haleluya. Force ya Mkristo ni parole yenye iko anakula. Acha nikwambie, connaissance yenye unabeba, unaweza fika fasi ukiongea tu na bimbili banaona différence kati ya Mkristo na Bakristo. Pourquoi? Parce que base yako iko solide. Base yako iko solide. Mungu hataki beauté ikuwe tu ya charpente. Mungu hataki beauté ikuwe tu ya plan. Mais Mungu anataka beauté pia ikuwe ya fondation. Haleluya. Haleluya. Parce que kama fondation yako haiko solide, na ndio unaweza toka hapa na musulman na kuhubiri na unaitika. Pourquoi? Parce que fondation yako iko nil. Mais mtu mwenye fondation yake iko solide, naona kiongozi anakuambia seme Bwana akishasema hauwezi mtosha hapo. Haleluya. Kama fondation yako haikuwa solide, utakufa sana nabii kijana. Mwenye alipata neno ya Mungu, me tena mtu tu juu naye ni nabii anakuya rrrr, Bwana anasema badi yule Mungu aliniambia mimi kama ta changer plan aniambie tena basi. Haleluya. Utakufa bure. Force ya chrétien ni neno yenye anabeba. Fondation yetu ni parole yenye tuko nayo. Badi shi tuko hata na neema, kila siku unalishwa neno.
Kila siku. Donc je peux dire que moi ile côté nous sommes des riches. Unajua badi mimi nafurahiaka hata sasa Mungu iko naangalia, Mungu nasikia, Mungu iko nasema, anakuambia sasa umu hamuna maskini. Badi umu hamuna maskini parce que agano yetu inasema yeyote nitapenda kumsaidia nitamleta hapa. Donc ukishafika hapa uko ku centre ya récupération, hauko tena mwesheke, mais unakuya kuwa récupéré. Haleluya. Ukishafika hapa, ubarikiwe papa, unakuya kuwa récupéré. Asa unakia kuta mtu mwenye alikia récupérer, ubarikiwe papa. Mtu mwenye alikia kuwa récupéré apende kutembelea kwenye Mungu anasema. Nikakwambia, nilianza nikasema code de la route ya RDC tunatembeleaka ku droite. Ya Nigeria banatembeleaka ku gauche. Donc kama unatoka hapo unapenda uanze tembea mu Nigeria gisi unataka, anza apprendre code de la route. Ukitoka Nigeria ufike hapa, anza apprendre code de la route. Ukitoka hapa na hivi vya hapo unaenda navyo kule, batakufunga, utajiretrouver mu prison. Na ndio unakuta mtu alikuwa mudebauche, anafika même comportement alikuwa nayo kule, anapenda aanze tembea na ile même comportement hapa, hautajouir na baraka za Mungu. Wakati Mungu anatutosha kule jua turécupérer hapa, tujifunze kutembea pas sur pas. Pa anatembea na unatia, anatembea na weye unatia. Kama hauyaweza kutembea gisi yeye anataka, lamentation zitayala. Kisha utakuwa na wazia seme problème ni batu. Problème haiko batu, problème ni roho yako. Haiyaweza kufanya nini? Kugeuka. Badi yule Mungu hayashindwa na haezi shindwa, parce que ye peke anajipiga kifua, anasema ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Kenye kinakushinda hakiwezi shinda Mungu. Juu wewe unaweza kuwa ulishashindwa uza parcelle. Sasa Mungu yuko anapatia wengine maparcelle kubure bila sanfra. Badi si mama anapata concession, mama yako alikuwa ngapi? Na wewe ushashindwa ku 5 sur 5. Na demi mètre unashindwa hapo. Pourquoi hauyaweza kutembea gisi ule Mungu propriétaire wa mabien zake anataka? Na juu ya désobéissance yetu tunashindwa kuexercer pouvoir, mama baby. Tunashindwa kuexercer pouvoir. Il faut urudie ku case de départ. C'est quoi mon problème? Parce que acha nikwambie, Papa Jacques, hakuna mwenye anajua roho yako kukushindia. Mungu na wewe wa kwanza. Batu wanaweza kuwa wanakuona nje, mimi unajua faiblesse zako zote. Ukirudia unasema se baba, mie mimi naona hii njoo problème kumie. Kama ni mafungo ingia. Ce que j'aime avec Dieu, vocabulaire ya impossible kwake haikwake. Yeye anakuambia tout est possible. Hallelujah. Tout est possible. Badi kama batu banaweza ingia maombi juu ya goudron ingie mumungini na kweli na goudron inakuwa inaingia. Donc yule Mungu alisikia. Asa manunguniko yako ndio haiwezi malizika. Nisaidie kuambia mwenzako kamata leo decision. Hallelujah. Tout est possible à Dieu. Kama hatuyaweza exercer fonction ya bufisi na buhéritier, c'est parce que tungali mumaasi. Donc mie peke mimi nakuwa mlozi wa kumie peke. Mimi nakuwa mfumo wa kumie peke. Badi, je peux accuser tout le monde, mais le problème c'est moi. Je peux accuser tout le monde, mais le problème c'est toi. Usiwazie aseme ule Mungu wakati yote anakuwaka na wewe. Kote na kwenye utapita leo, yeye anajua kote kwenye utapita na wewe hauyapita. Anajua yote yenye utapata na wewe hauijue. Donc Mungu ndiye anakuwaka iko anakupangia. Na ndio maana Biblia inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Nani mwenye ashaka kufisha hapa? Kuko mwenye ashaka kufisha? Depuis alikufaka ushaka Mungu wekea kusa dolari yako.
Ushaka mwekea kupataloa kwa sei mimi na muzia atavala. Alors kama uko mufu kwa sababu ya zambi, pourquoi unapenda Mungu akupangie? Dieu, il voit le vivant. Alléluia. Alléluia. Depuis alikufaka na byake bikaishia. Na unapitaka kwa ile Kimbaseke, hautapenda hata uangalie. Unapitaka ça pourquoi? Ni mufu. Alléluia. Et c'est pourquoi la Bible dit, tous sont péchés et Dieu les a privés de sa gloire. Bote benye balifanya zambi, Mungu akaba privé na ile gloire. Gloire ya Mungu badi, si ni magari, si ni manyumba, maisha ya kutamuka tamuka. Acha nikwambie, mtu mwenye ni maskini anakuwaka na zambi ya kila aina. Juu anaonaka na mtu anapita na gari, badi mwenye ko mbele haonake vumbi. Gari kishapita ndio anachaka vumbi, kisha ona bakia kule. Anajiwazia na hakujiwazia yeye kuona vumbi mbele. Gari kishapita inaacha nini? Vumbi. Kisha wao wanabakia pale. Hey, mnawazia je? Na sisi tutauza. Eske utauza juu ya vengeance? Utauza juu ya vengeance? Never. Na kama ungali na roho ya kisasi na Mungu hata ikupa hata na safra. Alléluia. Tous son péché, il les a privés de sa gloire. Alléluia. Hadi kila mtu akwe kuangalia roho yake. Mon problème c'est quoi? Mungu hana besoin upendeze batu gisi unaombaka. Sie batu tunaweza ona unajazwa, mais Dieu voit le cœur. Mungu anaonaka roho. Haleluya. Badi nishapokea. Haleluya. Na mimi nishapokea kusaka me. Haleluya. Mungu hana besoin tupendeze batu. On ne vit pas pour les gens. Hatuishi juu ya batu. Badi dimanche kiongozi akatwambia hapa, angalia pembeni, nani unaona wa kukusaidia? Badi ukinipa na safra yako doke Mungu alikugusa juu nipatie. Mwanadamu akikubariki jua kama Mungu alimuutilize comme instrument. Badi salitoka na ile 1000 francs depuis kwabo, akakutana na makonaissance zake munjia, lakini akubapatia. Juu Mungu alipenda amuutilize comme canal ya bénédiction kwangu. Haleluya. Haleluya. Mungu iko na besoin ya fondation ikale. Unajua fondation ikishaikala bien, hata mpepeo na zaruba inakuya je, aitikisake. Kama kampepeo kangali kanakuya kanakubeba, kanakubeba, jua kama fondation ingali na problem. Ukiweza arranger fondation yako, manunguniko haitakubebaka tena. Huzuni haitakubebaka tena. Haleluya. Haleluya. Job dit, je sais une chose, que mon Rédempteur est vivant. Kama Mungu alinilamusha tena siku ya leo, alinilamusha juu anitendee. Alors ce que j'aime avec Dieu, hakuna mtu mwenye atafanyaka challenge na Mungu. Shetani hana uwezo wa kufanya challenge na Mungu. Ni mwanadamu hana uwezo wa kufanya challenge na Mungu. Me Mungu anafanyaka challenge na yeye peke Mungu. Alikupa gari leo, anasema huyu ngampa na nyumba. Anakupa nyumba leo, anakuambia huyu mimi namuingiza mumamio. Donc kila siku anapendaka afanye zaidi ya kiajana. Kila siku anapendaka afanye zaidi ya kiajana. Me kwa hii wakati iko na bifanya me kubale benye biko ndani ya neno. Kubale benye biko mu obéissance. Alléluia. Alléluia. Bana tufundisha kwambia ukitembea tembea na kuna waza neno. Le problème avec nous les chrétiens c'est quoi? Mungu anaweza kuambia Mama Rosi niko nakupatia gari, lakini kuwa mwaminifu. Mtu anaenda, Mungu alishanipa gari. Mungu alishanipa gari. Unasababu agizo yenye litoka nyuma ya prophecy. Ijapokuwa prophecy haiwezi jiaccomplir sans que uweze agizo. Olie ya kukamatana na Mungu alinipa gari, Kamatana na Mungu aliniambia niwe mwaminifu. Juu kupitia ile uaminifu, même si il t'a promis un véhicule, il est le Dieu de multiplication. Anaweza kupa na véhicule na nyumba. Pourquoi? Parce que aliona roho yako ya utayari. Comme exemple, badi dimanche yenyewe napita kule, hapana ya jana. Mungu anaambia Pastor Eli hapa, anaambia ilikuwa test kwako. Mungu alipenda aone obedience yako. Salienda kula mbuzi na veste yule yake. Asa kama Mungu anaweza jioccuper na mwanadamu vile, combien de fois haezi kupatia manyumba na magari yenye uko nayo besoin wakati yenye anaona ile obéissance inaikala. Haleluya. Biblia inasema wanashimama kwa wakati mdogo. Mungu hana besoin shimame kwa wakati mdogo. Kulikuwa mtu mwenye alikuwa anashimama kwa wakati mdogo, ilikuwa Pierre. Alikuwa anaonesha combien de fois yeye ni msujaa. Mais anakutana na mwanamke, haiko hata mwanaume, mwanamke wa kumwambia badi hata kusema kwake. Anasema ka mie si Petro mwenyewe alikuwa anaambia Yesu hakuna mwenyewe na nani na tutaenda. Mtaenda. Lakini anakutana tu na mwanamke. Anafanya nini?
Anakana.
Kisha anatashimama atembee na badi hata na kutembea kwake. Petro alienda tubu. Pourquoi? Alikuwa anasimama kwa wakati mdogo, lakini alipojazwa roho, il était le défenseur des autres. Saa yenyewe alikala ndani ya neno, esprit roho wa Bwana anaikala, akakuwa défenseur wa wengine. Haleluya. Haleluya. Akakuwa mtu mwenyewe anafunga na Mungu anatuma malaika anaenda mfungula. Pourquoi? Parce que anaikala sasa mu obéissance. Nisaidie kuambia pembeni yako, ni muda ya kuikala ndani ya neno. Ni muda ya kuwaza neno. Ni muda ya kukula unakula neno. Ukikunywa unakunywa neno. Ukitembea unatembea na neno. C'est le temps et c'est le moment. Et c'est le temps et c'est le moment. Haleluya. Badi Mungu kwa upendo yake anatupatia neno, anatuambia ni année ya elevation. Donc Mungu iko na besoin ya kuinua kila mtu. Wakati Mungu anasema mimi nakia inua kila mtu, badi ni kumwenye ataweza ndio atainuliwa. Asa attention, siko mchawi kubengine. Parce que saa yenye benediction inashukaka, kuko bengine benye roho ya wivu inalamkaka. Kisha unaanza sikia pourquoi tu, pourquoi tu. Huko mkategoria batu benye wanashimama kwa muda mdogo. Haleluya. Badi benye Mungu alishafanya, benye ulishaona depuis 2026 ilianza, ni bia kidogo kushindia kubenye utaona. Ni bia kidogo kushindia benye bingali pale mbele. Haleluya. Ni bia kidogo. Donc ungali utaona, jikaze, shimama. Tena mimi nakwambia le salut est individuel. Wokovu ni ya mtu pekee yake. Même si nilifikaka hapa parce que DM uliniinviteaka, ulikuwaka juste canal ya Mungu kunileta juu anataka nisaidie. Ulikuwaka juste canal yenye Mungu alitilizeaka juu anifikishe kusal dope yangu. Juu baniopere, banitoshe yote yenye ni problem, yote yenye ni shida, yote yenye ni magonjwa. Umaskini nayo ni magonjwa. Ukosefu ni magonjwa. Asa ile magonjwa hakuna daktari mwenye ataitunzaka pare Mungu. Donc c'est lui le docteur par excellence. Sasa ule Mungu akishakwambia njoo nitunze pauvreté yako, shinda na furaha. Wewe unaenda jitia manunguniko, nani mlozi wa maisha yake? Nisaidie kuambia mwenzako, Mungu anahitaji mizizi ndani ya neno.
Mungu anahitaji
Twende pale mama sifa tumalize pale.
18.
Sikia troisième catégorie ya watu.
Na wengine ndio waliyapanda kando ya miba,
Anasema wengine wanapandwa katikati ya miba.
katikati ya miba. Wale walisikia neno, masumbuko ya dunia
Wale walisikia neno. Masumbuko pale sasa ndio kwenye watu biko. Masumbuko ya dunia na udanganyifu wa mali.
na udanganyifu wa mali na tamaa nyingine zikiingia, zinasonga neno, wala halizai matunda.
Aha, na tamaa zingine zinasonga neno wala haizai matunda.
Matunda.
Bien aimé, masumbuko, maulizo inasonga neno isirespire. Uliza mwenzako, mroho yako mko nini? Masumbuko, maulizo inasonga neno isirespire. Badi ule Mungu haiko hata Mungu wa kesho, ni Mungu wa leo leo.
Amen.
Badi mimi nazoea kasema nani mwenye alifikaka kwenye Yesu iko na akarudia gisa alikuya, akarudia na magonjwa yake? Hakuna. Donc kila mtu alikuwa anafika mu presence ya Mungu anapata solution. Sasa shie tuko na neema ya kila siku tuko mu presence ya nani? Donc shie ndio ba multimilliardaire ya hii monde. Shie ndio ba multimilliardaire ya hii monde. Mais problème est que ushaka cha olie ya kujidépouiller kwanza na masumbuko. Badi masumbuko ni arme ya diable. Maulizo, manunguniko ni arme ya diable. Ni arme ya diable. Yenye alishaka kupatia meme juko na affecte bengine. Ukishapia mtu anaona kwanza sura yako inaregea. Kuko batu benye mnafikaka mkanisa na hauyasema tatizo yako, hauyasema shida yako, tunajua kama kuna shida. Juu ya nini? Unafika kwanza. Haleluya. Unaona mtu anafika mu presence ya Mungu, anafika ku solution, mais anakuya na maulizo. Haleluya. Mungu hana besoin ya maulizo mroho yako. Mungu hana besoin ya masumbuko mroho yako. Parce que ye peke Biblia anasema usijiulize kama utakula nini wala utavala nini. Akisha kuprendre kwanza en charge, est-ce que pesa ndio atashindwa kupa? Haleluya. Est-ce que pesa atashindwa ikupa? Asa ushaka renverser. Ndio maana mimi nazoea kasema la Bible dit il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Puissance ya Mungu ingali intact. Le problème est que si ye bakristo tushaka changer méthode ya kutembea na Mungu. Mungu anakuambia tembea na mimi mfuraha, wewe ule manunguniko. Ale tembea na mimi kuwa mwaminifu, unafikaka sete. Comment utabénéficier? Comment uta exercer ile rôle ya bu héritier, ile poste ya bu fils? Badi na ba malaika Mungu haya baitaka ba fils. Ya des fois unakuwa uko nalialia, badi na Mungu unaangalia sema mbona uko nateseka niko hata na solution. Nilimwambia shinde na furaha na atadécrocher kikubwa leo. Mais anajitia tena manunguniko ya nini? Biblia inasema wanasikia neno lakini masumbuko ya dunia inaisonga. Koma unapenda neno ijiéclate, koma unapenda neno iproduire, ijapokuwa kuko bitu vyenye binaisonga. Haleluya. Haleluya. Kubapandai banajua ukikamata kwenye ukishapanda kisha mti inaangukia pale kwa ile kitu haitaota tena. Si ndio vile? Sasa neno lishapandwa, unatoka hapa, ulishahubiriwa, uko deja na neno yenye ndio force na source yako ya benediction. Mais unafika unaanza kwanza, badi leo ndakula nini? Na ndio maana wanakwambia kila siku kiongozi anatufundisha anakwambia uvumilivu haiko ya bapayen. Uvumilivu ni ya bakretien. Kisha usiwazie aseme maçon atendaka chokoza mécanicien. Maçon atachokozewa tu na maçon. Na mécanicien atachokozewa tu na mécanicien. Chauffeur atachokozewa tu na chauffeur. Asa kama wewe uko pale, jua kama na ule mwenye uko pembeni yako anaweza kuwa tu obstacle. Mais uko appelé kushinda. Uko appelé kuvuka. Hauko appelé kubakia pale. Juu anaweza kubakilisha pale. Kisha anatoka anaenda tubu. Kisha tubu unaona na kesho anakuja, mama nikushuhudie. Nilipokea gari. Kumbe yeye alitubu na akageuka. Na wewe unabakia uko pale. Ataona leo utakufa na estoma bure. Unakosa na apeti, unafika kwako. Baraka ni kwasi. Eske unaweza kosa na apeti juu ya baraka? Sikia kwanza unaanza jidépouiller na ile yote, ile masumbuko yote yenyewe ulifika nayo, mahitaji yote, sikia unaanza itosha tosha, isisonge tena neno yako. Neno yako ndio nguvu, neno yako ndio benediction na ndio source meme ya benediction. Sikia unaitosha tosha, usikuwe parmi bale benye wanasikiaka na masumbuko ya dunia inasonga neno. Ale sikia unaitosha, sikia unaitosha, sikia unaitosha, sikia unaitosha, ale unaitosha. Poa.
Sema mimi naama leo. Jana balituelewesha ya ndajikaza na mina. Sema tena mimi naama leo. Sema tena na mimi naama na saa hii. Sitakuyaka tena na masumbuko. Masumbuko ya dunia haitasongaka tena neno. Katika jina la Yesu. Soma ile ya mwisho, kategoria ya mwisho ya Bakristian. Je crois que kila mtu anajipata.
20. Na hawa ndio waliopandwa katika udongo mzuri,
Anasema sasa na hawa ndio waliopandwa katika udongo, wakisikia neno na kulipokea na kuzaa matunda.
wakisikia neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30,
Bamoja bengine 30, mwingine 60
mmoja 60 na mmoja 100. Amen.
na mwingine 100. Asa pale ndio difference na kwaka. Ile quatre catégories yote kwa mkanisa. Ndio utakuwa naona se mbone hapa biko nabarikiwa, no, biko napokea neno, wanalishika na inafanya nini? Inazaa matunda. Ilipandwa katika udongo mzuri. Bien acha nikwambie, tulishakafika. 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 Unaweza tembea. Jana ndio nilikuwa naongea na babangu mdogo, nikamwambia, njoo, akaniuliza, babangu mdogo mwenyewe hapa Bunia. Akaniuliza, lakini apotre wenu Mungu alimtumaga na message gani? Nikamwambia Mungu alimtumaga na neno la wokovu ya kuchanger esprit ya mtu kuipatanisha na Mungu. Si najikaza kwanza nikuye nikie nimsikie. Unasikia? Badi uko fier. Ça ne sert à rien. Iseme Pastor Moise ase kunihubiri sept so ya nini? Ya Apocalypse. Oh njoo nihubiri esprit yangu, conscience yangu ifanye nini? Igeuke. Niache vyenye vilikuwa vinanisumbua na nijiattache kwenye iko nécessaire. Nijiattache kuneno. Parce que Dieu a besoin de la transformation de ma vie. Kenye Mungu anachunga kwangu, anapenda aone mabadiliko. Mungu anapenda aone changement. Na Mungu atubariki.
Shangilia bien, shangilia ule Yesu, shangilia neno. Wo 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 wo.